Msamaha, inawezekana ikawa kwamba naye alikuwa na kinyongo fulani hivi.
Sana. Ndio mama yeye alinichukua mimi akanipeleka kanisani, niambia mwanangu umekosea. Umeelewa? Kukosea kupo, wewe mtoto wangu bado unaishi, bado hujaona vitu vingi, kuna vingi zaidi vinakuja. Kwa hiyo kama umekosea ili nahisi kwa utakuwa umejifunza pia.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mama ni mama unajua, akanichukua akanipeleka kanisani. Umeelewa? Nikaungama pale, kila kitu kikaenda sawa. Hata mwenyewe moyo wangu sasa nikawa naona uko na amani. Unajua mtu kurudi kwenye imani yako, moyo wako unakuwa una relax. Umeelewa? Nikawa najua sasa hivi mtu acha niendelee kufanya kazi. Na wali anapiga simu anataka talaka, nikamwambia mama, haina haja nini talaka, just move on, endelea kufanya mitikasi yako, kwa sababu kama vitu kama wewe nyumbani kwenu ulikuwa unajua hiyo ndoa, kipindi umerudi kwenu angekurudisha kwa mume wako.
Yako
Kwa wewe ulishaolewa hapa, sio kwako.
Sio kwako, ndio sheria inapokuwa.
Mimi hata namuoa hali bibi yake aliniambia hata afiwe na mama yake, kama wewe hutaki aje msibani hawezi kuja.
hawezi kuja.
Lakini na wale aliondoka, mimi kwangu alikaa mwezi kwao. Hamna hata mtu alonipigia nunu, mwanamke wako mbona yuko nyumbani? Umeelewa?
Kuna wale wanasema mimi siwezi kupokea bila idhini ya mwenzako.
Ewa, kwa vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu tu vilibadilika. Siku ya kwanza naenda kwao, mimi nilikuwa nanunuliwa soda, lakini unaenda mwishoni unatoa mtu na mitikasi yake, alafu mimi namwangalia mwanangu tu,
Napigwa maji.
Huyu kapitia huku, kapitia huku.
Unapigwa maji ya mtungi tu.
Napigwa maji.
Mimi namwangalia mwanangu tu alafu najikataa.
Yaani ndio
Umeelewa? Yaani mtu hana tena time na wewe, means pale kuna vitu vinaendelea.
Vinaendelea.
Yeah, alafu hizo vitu wanaanza kuonesha hizo weakness, wanaanza kuzionyesha mapema.
Okay.
Mradi nijue mimi sina.
Una chako.
Yeah, ila mimi nilikuwa sijui, but Mungu ndo kaamua kuonesha kuwa na wali sasa hivi ameolewa tayari, ana mwanaume mwingine, na mimi mwenyewe naendelea na maisha yangu.
ndio ile usiombe uingie nyumba ambayo watu hawakupendi. Ushangae kuna kauli sio mkasa ndio utaweza kusikia humu ndani hajawahi kupoteaga hela hata siku moja. Ujue hapo kwanza hiyo utakuwa na matatizo. No, katika yote ambayo yameendelea, lakini mimi mipango kama endelea muda mrefu kwa sababu umeachana naye kwa mfano Tesesa kuachana juzi.
Yaani muda gani umechukuliwa? Yaani kuna distance gani ambayo mpaka yeye kuolewa?
Short time,
Kwa sababu kwenye ndoa
Yaani mmeachana muda gani na muda gani kaolewa?
mpaka maua kaweka kichwani, shela, kajipanga saa ngapi?
muda mfupi sana, muda mfupi.
Yaani huko ndani vikao vinaendelea.
Lakini tunasikia huyu jamaa naye ni Mkristo.
Mimi sitaki kujua kama ni Kristo au Muislamu, umeelewa?
Ehe.
Ila ninachojua mimi na wali ameolewa.
Jamaa unamjua?
Umeelewa? Hapana, simjui na sijawahi kumuona.
Na wala hujai labda ukihisi kwamba kuna mahusiano mke wako na mtu mwingine nje. Kwa hiyo ni jamaa labda ambaye walikuwa wanaenda kuonana nyumbani kwao kimya kimya.
Sijawahi kuhisi, ndio maana nakwambia ewa, yani ukubwa ulikuwa unakuja wapi?
Huyo huyo nyumbani huyo.
Na walikuwa wanapata confidence sababu wapo watu wanamkinga kwao, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa inawezekana na wale walikuwa yuko huko, yeye ana mind bwana, mbona na wale bado yuko kule bwana, inabidi arudi. Ndio maana na wale zikawa sababu nyingi, yani na wale akae nyumbani tulia.
Leo unasikia mama tu anaita mwenzio kaje huko. Mwenzio swasi wewe.
Sasa naomba kujua ndio tayari, yani kitu ambacho kinakuumiza na hisi itakuwa ni mtoto ambaye ulitamani yani uwe naye muda wote.
Yeah, sure. Aha.
Sasa inakuwaje sasa hivi na tayari kashaolewa na mtu mwingine, jinsi ya kuweza kumuona mwanao?
Mimi hilo jambo nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Mwanangu nampenda, sio kama simpendi. Umeelewa? Kwa kuhusu mwanangu nitamlea. Umeelewa? Nitafanya kila kitu ambacho anahitaji mwanangu. Lakini kikubwa kinachoniuma misingi. Ujue kila baba ana misingi kwa mwanawe.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepanga mwanangu nimlee hivi, nimlee hivi. Kwa hiyo anapokuja kukaa na mtu mwingine, mtoto wako ni mtoto wako, alafu mtoto wa mwenzio ni wa mwenzio. Yule hawezi kumtreat mwanangu kama vile ambavyo ningeweza kumtreat.
Chako ni chako, chako ni chako.
Umeelewa? Kwa hiyo hilo swala linaniuma sana. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kwa nguvu yangu na kumuomba Mwenyezi Mungu niweze kumlea mwanangu, ila naamini atarudi akiwa hivi hivi ndio.
Umeanza kumfuatilia lakini.
Haya, anasema kwamba jamani, kuna watu wanachezea bahati hadi kubadilisha dini kwa ajili yako.
Yeah.
Leo hii unawafuata ndugu kuwagombanisha watu, wanaenda kwa waganga kutafuta ndoa na wafanikiwe ili wewe unapata bahati unaichezea. Wengine hapa tangia mwaka uanze hata barua ya uchumba hatujatolewa. Tupo tupo tu, Mungu nipe bahati hiyo mie. Anasema ya kuelewa dada, anasema dada kama vipi nifanyie mpango anioe mimi, anaitwa Mainari wa Migomigo. Ndugu yetu, kuna nani watu wanajitokeza hapa wawili watatu.
Fursa hizi.
Fursa hizi za kutaka labda kama una mpango, kuna mtoto anaitwa Minar kutoka Migo Migo Mago Mene. Anasema da, kwanza nampa big up Nuh Mziwanda kwa kazi nzuri anazozifanya, pia kwa kipindi kigumu alichopitia, na pole muulize kwa sasa bado yupo na mwanae au bado wanamng'ang'ania wazazi wa huyo mkewe Marichela.
Kwa sheria mtoto siruhusiwi kukaa naye.
Bado mdogo.
Bado mdogo sana, inabidi akae na mamake. Ila ningekuwa na uwezo, kama ingekuwa naruhusiwa ningemchukua mwanangu.
Wanasema kaka, lakini nasikia kwamba Shishi ndio mmoja kati ya watu ambao wamesababisha wewe kutengana na mkeo. Je, hili lina ukweli ndani yake?
Yule hahusiani kabisa, yani wanamsingizia.
Okay.
Hahusiani kabisa, hahusiani.
Unajua kwa nini watu wanasema hivi? Kwa sababu wakati umeachana na Nawali, Nawali ameolewa, huku Shishi naye ameshatolewa posa, anatarajia kuolewa.
Ni kweli?
Shishi anatarajia kuolewa.
Na Nuh.
Sio Nuh tena. Lakini sasa kaibuka, sasa sijui sasa ni Nuh, kaibuka tena mwanamke mwingine anamshtaki, anashtaki tena Shishi. Kaiba bwana atakuwa. Huyo anataka kuoa. Sasa ni unarudi kwa Shishi, kafungua mgahawa sasa. Huko hapo
Sana.
Mwenye mgahawa ninao, labda exclusive ambayo sijawahi kuongea.
Okay, safi. Lakini hebu niambie kwa mfano ikitokea kwamba Shishi akataka mrudiane, labda wewe kama wewe, maana mmekaa na tunajua kwamba kama ilikuwa ina kiki mjini na vitu kama hiyo. Inawezekana kweli kwamba labda mnaweza mkarudiana na nini na nini? Inawezekana tu.
Na unaambiwa mwali ukimuona unamuuliza swali kama chini, unajua kuna mshindo unakuja.
Hii huko nilishapita huko.
Kwa hiyo huwezi kurudiana naye.
Siwezi kurudi.
Anasema Dida, mwambie mimi nampenda Nuh, naitwa Eliza Watemeke na natafuta mume siku nyingi.
Yupo Idris hapana.
Mimi pambane na hali yako. Mimi nashauri Nuh apambane na hali yake, mademu wengi wa Bongo mieyusho. Tutukia timu shida kwa vile nilikuwa ngaya msaki wa Mkuranga pale. Pole sana kaka Nuh, naitwa Sheila. Anasema Dida, mimi natamani anioe, naitwa Nifati, nipo Kinyerezi.
Jamani,
Bwana Kinyerezi hapo usije kuanzia wenzako bwana.
mbali huko jamani, mbali huko. Barabara huko
Anaitwa Grace, nipo Mchukwi, aje kwangu. Naitwa Saidi Kipengele kutoka Nyamato, anasema Dida ampe pole sana Nuh. Dida mwambie Nuh aje kunioa mimi, achane na hao masuperstar, Mama Adija wa Bonga.
Sasa inabidi Jumamosi tufanye audition.
Tutarudi muda sio mrefu hapa.
Bwana request hizo.